Tumeanza kazi lakini tumekuwa na kazi nyingi, lakini nimesema kazi nyingi moja ni ya kuwa mashinani kuhudumia wananchi. Kwa hivyo wiki hii tumesema kila baada ya miezi 4, mimi kama governor na mawaziri na maofisa wote wa county, kila mtu atatoka Kilifi, waache kupigwa na upepo wa baridi pale maofisini, waende mashinani. Na tumeanza wiki hii kwenda mashinani. Tuko na timu 8 za county zikiongozwa na waziri kila timu, na nyingine ya 9 nikiongoza mimi mwenyewe, na ya 10 ikiongozwa na naibu gavana. Tukienda mashinani tukiangalia kama wananchi wanapata huduma na kama ile miradi ambayo tunaambiwa imejengwa kama imejengwa, na ile miradi ambayo tunataka kuanzisha pia tunaanzisha. Kwa hivyo nataka niwahakikishie kwamba safari hii tutahakikisha kwamba watu wa Kilifi wanapata faida ya pesa zao. Tunakubaliana kwamba pesa za Kilifi hazitachezewa tena. Na ndio maana nimesema nilipokuwa kabla nichaguliwe, nilisema tutahakikisha madawa mahospitali kuna madawa baada ya siku 100. Tumeleta madawa, tunajua nasikia kuna mengine yamepungua kwa sababu tulileta toka mwezi wa 9. Na saa hii ni wakati wa kupata madawa mapya. Mungu akipenda wiki hii ijayo tutaongeza madawa hospitalini yale ambayo yamepungua. Mambo ya maji, najua mna matatizo ya maji Ganze hii. Ajenda kubwa yangu ya kaunti ya Kilifi, tatizo moja nataka nitatue hii Kilifi County ni maji. Na Mungu akituajalia hii miaka 4 iliyo mbele ama 4 na nusu 5 ijayo, tumepunguza 6 tayari, tutahakikisha kwamba tofauti ya mambo ya maji kila mwenye macho ataona na macho yake kwa hii kaunti. Nilipoingia hii line ya kutoka Bamba mpaka hapa Gede ilikuwa na matatizo mengi sana. Mara unaambiwa oh, imepasuka, mara sijui nini. Nikamwambia maofisa wa maji, mimi sitaki kujua, nataka maji yafike Gede, nyinyi mfanye njia yote maji yafike Gede. Tunashukuru maji yamefika Gede. Tuna tatizo kwa sababu maji sasa tunagawanya gawanya na sehemu nyingi, Mombasa kidogo, Malindi kidogo, Ganze kidogo, lakini tumesema tatizo hili tutatatua kwa njia moja tu. Tutaongeza matanki ya maji ili Jumatatu maji yakiwa yajazwe, Jumanne, Jumatano mtumie ya matangi, ikifika Ijumaa mjaze tena matangi na nyinyi wenyewe, ili kuwe hakuna siku inakosekana maji katika sehemu hii. Kwa hivyo hiyo ni sehemu moja ambayo tunataka kuipanga. Na tumesema mashule pia. Katika ule mradi wa kuvuna maji ya mvua, tumesema tutaongeza mambo ya maji huko, mambo ya matangi Kilifi, Ganze, Kaloleni, Magarini, kwa sababu zile sehemu zina tabu ya maji Kilifi ni Magarini, Ganze, Kaloleni, Rabai kwa kiasi kikubwa na Chonyi kidogo. Hizo ndio sehemu ambazo zimekumbwa sana katika sub county zetu za Kilifi. Lakini nataka kuhakikishia kwamba mambo ya maji, mambo ya mabawa ya maji tutayatengeza na tutayaboresha. Tutaacha mambo ya kuchimba maji, lazima tuweke laini kule chini ili maji yasinyonywe na mchanga, yaweze kudumu kwa muda ili watu watumie hayo maji kunyunyuzia maji mashamba. Sehemu za kuweka maji hii barabara, tunajua vituo vimewekwa mbalimbali sana. Tumeambia mtu wa maji ambaye yuko hapa wajipange, waongeze vituo ili watu wasitembee mwendo mrefu kupata maji hapa. Lakini nafurahi kwamba nimeona vituo vingine vile ambavyo nimesimama leo kwamba watu wanapata maji vyombo vitatu kwa shilingi 10. Zamani ilikuwa haiwi, si ndio? Kwa hivyo kila mahali ikiwekwa raia watapata maji. Lakini nataka niwahakikishie kwamba mambo ya maji ni ajenda yangu kubwa, na hawa wajumbe wenu tumekubaliana, huyu wa hapa Mwambire, Taura na Ngirani, kwamba sisi tumesema hii miaka 2 ijayo fadhali tufutilie mambo yote. Ajenda ya kwanza maji, ya pili maji, pili maji, tatu mpaka 5 maji. Maji kwanza halafu afya. Ni sawa? Maji ya mfereji, maji ya mabawa, maji ya kila kitu ili watu walime.
Tuone kama tunaweza kuondoa tatizo la njaa katika kaunti yetu ya Kilifi. Lakini nataka nisembee hii sehemu yote tuone ni wapi tutaweka mabawa, ni wapi tutafanya nini. Kuna mradi moja mkubwa ambao tunaombea Mungu kama utakuwa, wa ile Mzima Two, ambao tulikubaliana rais aliondoka na anafuatilia na serikali mpya ambayo iko hapa, ambayo ni maji ya milioni 500 ambayo ni yatoke hapo Silala, yakate hapo katikati hivi, karibu na huku kwenu mpaka Bamba. Pipe kubwa ile ya inchi zaidi ya ngapi? Ni 10 ama ni ile pipe kubwa ni inchi ngapi? 22 inch. Hiyo sasa pambo ya maji hii Ganze itakuwa imeisha kwa miaka ile ambayo imebaki ya sisi wengine.
Mheshimiwa Mwambire wa Bamba amesema kwamba haya maji ukitoka pale Rimarapera hutapata kituo chengine mpaka hapa. Ukiangalia katika kule kwa Water Trust Fund, ile design ilikuwa imechorwa kule, Your Excellency. Na hapa uko na mtu mmeshangilia, fikiria alipatiwa kazi. Kuna dada mwingine hapa anaitwa Elina Kahindi. Yuko wapi? Helvina. Huyu mrembo pia alipatiwa kazi na gavana. Hawa ndo wanasimamia mambo ya maji hawa, Kimawasco. Kwa mpigeni makofi, mnamwona za shwarisho. Your Excellency, ukiangalia katika ule mchoro ulichorwa, ilikuwa hii Mitangani location, shule zote zilikuwa zinapata maji katika ule mchoro. Zahanati zote ambazo ziko ndani ya Mitangani location, mfereji ulikuwa unafika. Ningeomba Your Excellency, kama unatatua uanze kuangalia, na nyinyi MCAs pia msaidie kuangalia kama kuna pesa ilipita mkondo mwingine, tuweze kutafuta iregee ili pesa zifanye kazi. Na kama zitakuwa zimeliwa haziwezi kurudi, Your Excellency, weka pesa tuhakikishe kwamba huu mfereji una kila mahali kunapatikana maji. Angalia kama Midoina kuna secondary school, primary school, dispensary na hakuna maji. Ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo mtu atoke Midoina aje hapa ateke maji arudi Midoina. Vinadimikika jerisho? Gavana husaidie msanangu, mana wo msanangu wa kurya na kuusa, na namanya yukabahatisha ugavana.
Bamba kumejulikana kama kwenye shida ya maji sana. Na rero hii, Mheshimiwa Gavana, hudzashuhudia mimi na uwe. Madzi gagonya wiki mbiri. Lakini fudziokala funadza kuku rero, madzi ga maya-maya. Hiyo ni kumaanisha wafanyaji kazi wetu wa maji wanajali viongozi kuliko mwananchi. Ningependa kusisitiza hapa leo, kwa sababu injinia wetu umetuambia ya kwamba maji yako rationed na Bamba tunapata Monday na Friday. Swali langu ni, last Friday na last Monday hatukupata maji. Yale maji yetu yalipelekwa wapi? Kama kunafanywa rationing, kwa nini last week hatukupata? Hiyo inamaanisha hiyo rationing unaiongea kwa sababu bosi yuko, lakini ule ukweli mmetuletea maji leo kwa sababu anakuja. Ningeomba tufanyie kazi wananchi. Na ninashukuru serikali ya Mheshimiwa Gideon kwa sababu hatutakaa maofisini, tuko nje ya maofisi. Kwa hivyo kama mnatungoja, basi mtafanya kazi sana, manake tupo nyanjani kila saa. Ninasikitika ya kwamba hii line ambayo imeanza Bamba mpaka hapa leo inatoa maji, lakini hapa tulipo hawawezi kupata maji, licha ya kuwa kuna kituo kiko hapa. Tumenong'onezana gavana, tukaita mhandisi, akaja akasema, "Oh, ni wenyeji ndo hawajafungua." Tukaita chief, akathibitisha ya kwamba kuna kikundi ambacho kinafaa kupewa hii kituo, lakini Kimawasco hawajapeana. Wananchi wa Gede, kituo hiki kama lile kundi lipo hapa leo, tukipeane saa hii ili wananchi waweze kunywa maji. Na gavana mwenyewe amesema tunakifungua leo. Leo leo hichi kituo kifunguliwe na wananchi wanywe maji. Na sio hichi peke yake. Inasikitisha ya kwamba kutoka Rimarapera mpaka hapa hakuna kituo. Maji yamepita, ni pipeline imepita, lakini hakuna vituo.
Nimeongea hili, nimeingia ofisini kwa waziri nikamwelezea, akaniambia ni design ya hii line ilikuwa haina hizo subdivision. Mstahiki Gavana, kwa niaba ya hawa raia wa Gede na Mitangani, itakuwa inaleta maana iwapo hiyo line itawekewa vituo ili wananchi wapate maji.
Na tulivyokuwa tunakuja, Mheshimiwa Gavana, tumesimama pale Rimarapera. Mimi ndio nimeanzisha ule mchakato wa kusimama kwa sababu tunajua watu wa maji. Nilikuwa na hakika kwa sababu leo unajulikana unakuja, ndo madzi were ganambola virero waryahu. Sasa kama watu wa maji mko hapa, msisubiri mpaka viongozi wanakuja. Fanyeni kazi wananchi. Ni haki ya wananchi kupata maji kila wakati. Hata katiba inasema ni haki ya kila mwananchi kupata maji safi. Sitariza ta gavana anadza ndo madzi ganambola. Ni aibu sana. Na sasa Mheshimiwa Gavana, tukiendelea kuzungumza kuhusu maji haya ya mfereji, tuzungumze kuhusu kuchimba mabwawa, kwa sababu haya maji hata yanapotoka hayawezi kukidhi mahitaji ya ukulima, hayawezi yakakidhi mahitaji ya mifugo ambayo tuko nayo. Tuje na mikakati ya kuchimba mabwawa ili wananchi wetu shida ya maji huku na kwengine iishe kabisa. Mheshimiwa Gavana, tutasimama pamoja na wananchi wetu, tutazidi kushauriana, kufanya kazi na wewe kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa.